Nimetoka kumchukua Chike ili arudi hapa nyumbani. Nashukuru amekubali.
Yaani baada ya ule upuuzi wote alioleta hapa, bado umemfuata arudi hapa nyumbani kwangu.
Baba, huyu ni mwanao na kamwe haiwezi kubadilika kwa namna yoyote ile. Chike amejutia kwa kile kitendo na ndo amezungumza mambo mengi sana kama ndugu, na ndio maana amekubali kurudi nyumbani ili tuishi kama familia.
Dadi, naomba unisamehe sana kwa kila kitu nilichokifanya. Najua kuwa nimekukosea na naomba unisamehe sana. Mimi ni kijana wako. Sasa hivi nakuahidi kuanza upya. Nitakuwa kijana mwema na wa mfano.
Nafasi nyingine nitajifunza, pengine makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable. Please try again later.
Nilijikwaa hapo mwanzo, niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu anayajua.
Hey!
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa Akili zangu Mungu nayajua yale nisiyoweza kwa elimu yangu.
Kwa hiyo umeamua kuruhusu bomu likae ndani ya nyumba, si ndio?
Bomu gani hilo? Chike.
Sasa unafikiri kuna bomu gani lingine?
Lakini mbona ameomba msamaha na amekiri? Maisha mtaani atakuwa amemfunza.
Ah, ndo unavyojidanganya eti?
Sio najidanganya, na huo ndo ukweli. Lakini kumbuka Chike ni damu yangu.
Haya, ngoja uone litakavyolipuka.
Bosi, ile misheni ya wale wazungu vijana tayari wamepatikana.
Safi sana Dickson, ndio maana nakuamini.
Sawa bosi.
Yaani uchizi ale swala la kutokulala pale. Sasa ngojea, nitamwonyesha. Wewe wewe wewe, hebu amka hapo. Yaani nyumba muuze wenyewe alafu jifanye chizi. Toka hapo. Nimesema toka hapa. Ondoka hapa mjinga. Hivi unajua unaniletea uchizi nitakuzibua mimi. Nimesema wewe. Uchizi vipi wewe? Umetumwa nini? Yaani kukuona tena hapa wewe. Takatie kibarua mchanga sasa hivi.